Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe kwa maandiko haya. Nataka tusome kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 7 mpaka wa 9, alafu uone je, Yesu ni nani kwenye maisha yako. Maandiko yanasema hivi kwamba kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Angalia, anawaambia kwamba tangu sasa mnamjua na mmemwona. Kwa hiyo ina maana Yesu ni Baba mwenyewe. Lakini mstari wa 8, Filipo akasema, akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Mstari wa 9 akasemaje? Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. Angalia, mimi nimekuwako na wewe siku zote, na wewe usinijue, Filipo. Alafu akaendelea akasemaje? Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Kwa lazima tufikie hatua tujue kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anapokuwa hapa duniani anakuja kama mkombozi ambaye amevaa mwili. Ni Mungu mwenyewe ambaye amekuja kwetu kukomboa ulimwengu. Sasa aliona maasi yanayoendelea na utapeli uliotokea, kwa hiyo akavaa mwili, akaja kwa mfumo wa mwanadamu, akaja kwa umbo la mwanadamu ili arudishe kile kilichoibiwa na kutusamehe dhambi zetu. Lakini pia anapoondoka kutoka duniani akapaa mbinguni, anajiacha kama roho. Kwa hiyo ni Mungu mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, lakini yupo kwenye mfumo ya maumbo matatu. Akiwa mbinguni anajulikana kama Baba, kama Mungu, kama neno la Mungu. Alipokuja kuumba dunia alishuka kama neno, ina maana aumbe dunia. Lakini alipokuja kwa ajili ya ukombozi wa dunia akavaa mwili, akaja kwetu, akatukomboa, akaishi na sisi, akapita kwa wanafunzi, akatengeneza wanafunzi wake. Lakini pia baada ya kuondoka amemwacha Roho ambaye anatufundisha. Ndio maana akasemaje, Roho ninayemwachia hatozungumza mambo yake, bali kile atakachokisikiliza kwangu ndio hicho hicho atakachokujulisheni. Nataka nikwambie rafiki yangu, hakuna kitu chochote ambacho ni cha mwanzo na mwisho alafu kiwepo kitu kingine. Kama yeye amesema ni Alpha na Omega, amesema yeye ni mwanzo na mwisho, alafu unakuwaje na kitu kingine zaidi yake? Kama yeye ndo mwanzo ndo mwisho, first and last, Alpha and Omega, how can you say that there is any other God? Lazima tufikie hatua tukatafakari maandiko, tujue, tufahamu, tuelewe, ili baadaye tusije tukaabudu kitu tusichokijua. Ndio maana wote wanaotokewa na maono, wote wanaotokewa na kitu chochote, na kwenye kitabu cha Ufunuo kinaonyesha siku ya mwisho yeye atatokea na atauhukumu ulimwengu, inavyoonyesha kwamba yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo sasa, kama yeye ndo kila kitu, alafu unategemea nini cha ziada? Kama yeye ndo njia pekee na uzima, unategemea nini cha ziada? Kama anasema huwezi ukamwona Baba na hakuna mtu aliyewahi kumwona ila yeye na kupitia njia yake, ni nini tena unachotegemea? Naomba leo anza kubadilisha fikra zako, mawazo yako, akili zako, fahamu zako zote zielekeze kwa Mungu mwenyewe ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nakupa uhakika maisha yako hayutoyateketeza, lakini ukizidi kuabudu Mungu usiyemjua unajichelewesha. Rafiki yangu unayenifuatilia, mimi nimekupa hayo, nimekupa maandiko. Ina maana utambue, ujue wewe ni nani na Mungu wako ni nani. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.